Zimeendelea kutwa nzima hii leo baada ya jumba la ghorofa tatu kuporomoka mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi. Watu wapatao 40 waliokolewa kutoka kwenye vifusi vya jengo hilo na kufikishwa katika hospitali ya Kapsabet. Baadhi ya walioshuhudia wanasema kwamba wajenzi walikuwa wameonywa na serikali ya kaunti ya ndani kuwa ujenzi wao haukuwa salama, lakini wakakosa kuchukua ushauri. Mwanahabari Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Tukio la jengo hilo la ghorofa 4 la Meso katika mji wa Kapsabet, kuporomoka kwake kulivutia umati mkubwa wa watu. Zaidi ya mafundi 50 wanadaiwa kuendelea na ujenzi usiku kucha, huku wenzao waliokuja kudai deni wakipiga kambi jengoni kabla ya jengo hilo kuporomoka.
And we were able to get here on time. And since that time, we've been able to continuously try to rescue the people whom we believe were inside the building. The state of the building is as we see now. And so far, I would like to report that the hospital, County Referral Hospital of Kapsabet, has reported that 40 people have already been attended to in hospital, 2 seriously injured, and 1 already referred to Moi Teaching and Referral Hospital, Eldoret.
Kufika leo hii asubuhi tukakuwa tunaelekea kukoroka, ikakuwa inaelekea kuisha, ilikuwa imebaki stairs peke yake. Nyumba ikateremka yenyewe. Ilipoteremka mimi nilikuwa chini kwa grill. Sasa grill ilipoanguka ikanifuata, ikanichapa side hii.
Ilifika mahali nikasikia mwenzangu ananiambia nyumba inaanguka, inaanguka, nikafikiria labda ni mbao, kumbe ni nyumba ilikuwa inaboromoka yote. Nikastukia nimefunikwa na nimevurutwa, nimesaidiwa, nimeletwa hospitalini.
So tulikuwa naomba watu wa county wafuatie maneno ya ujenzi ya Nandi County. Kama hii unasikia walikuwa wanajenga jana usiku. Wanajenga usiku na nini? Na yani wako wanafuata yani maandalizi mzuri.
Shirika la Msalaba Mwekundu, asasi za usalama pamoja na wadau wa kaunti walikuwa hapa kufaulisha shughuli za uokozi. Hadi kufikia sasa hakuna aloripotiwa kufariki, ila wengi wanadaiwa kusalia chini ya vifusi. Huku shughuli za ufukuzi ya kuweza kutathmini na kubaini hasa ni mili ngapi imeweza kuzama mle ndani, wadau wanaohusika wanasema kwamba huenda itawachukua muda ili kuweza kutathmini idadi kamili ya wale walioweza kuzama mle ndani. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Kapsabet, kaunti ya Nandi.